Mwenye nguvu, wewe Bwana wastahili heshima zote, hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, ni wewe. Oh, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa, wa kupewa utukufu na utukufu ni wewe, ni wewe. Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima, heshima. Hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe, ni wewe. Oh, wa kuabudiwa, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe, ni wewe. Oh, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu, na utukufu ni wewe. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante. Inua mikono yako tumwambie ni asante Jehova kwa wema wako, kwa fadhili zako, kwa kuwa wewe ni Mungu uishiye milele. Jehova, tunakushukuru, tunakuinua asubuhi ya leo. Asante kwa wema wako, asante kwa kutuumba viumbe vipya, asante kwa kutufanya wema wako. Thank you Jesus, we worship you, we adore your name. In the name of Jesus, be adored, O God. Be glorified in the name of Jesus. Be adored, O Holy Spirit of God. Tunakushukuru, tunakuinua Jehova. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ukuu wako, asante kwa kuwa umetufanya wapya pia. In the name of Jesus Christ. Nĩtwauga nĩ wega Ngai, nĩtwacokia ngatho.
Thank you Mwathani, tunakusifu, tunakushukuru Jehova. Baba yetu, Mungu wetu, tunatukuza jina lako takatifu, tukisema hilo neno, hilo jina Baba, ndipo tunainua asubuhi njema Baba. Asanti Jehova, huwezi fananishwa na yoyote Mungu wetu, umebaki kuwa Mungu tu Baba. Mungu wewe pekee yake ndio unaweza. Asante sana asubuhi ya leo Jehova, tunakushukuru Baba, tukisema hakuna miungu zingine zinaweza linganishwa na wema wako na utukufu wako. Jina lako litukuzwe Baba. Baba wetu, wewe ndiye ulituumba Mungu wetu, na ulituumba kulingana na mfano wako Jehova. Ni asanti Baba, Twanyenyekea Jehova tukisema mbingu na nchi Baba ni wewe uliumba kulingana na venye ulikuwa unataka Jehova. Ukasema ukaumba watu Jehova. Ni asanti kwa yale yote umefanya. Asubuhi njema tuko na shukrani mingi Jehova. Tukiona yale yote umetutendea Jehova. Umetuamsha Jehova Jire. Mungu wetu wa Israeli, wewe ndiye umefanya haya yote Jehova. Sisi hatuna nguvu ya kutenda lolote. Wewe ndiye umetupatia siku ya leo Jehova, ambayo hakuna hata mmoja wetu ambaye ameiona Jehova. Lakini Mungu wetu, tulilala na wengi, lakini wengine hawakuweza kuwaona siku ya leo. Hakuna chenye tumekutendea Baba, ni huruma zako tu Jehova. Ni asanti Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uhai Baba, hata kutupa Jehova nguvu. Tunasema ni wewe Baba umetuwezesha Jehova. Ni asanti asubuhi ya leo Jehova, tukijua Baba tumefanya mengi Jehova ambayo haijastahili Jehova, tunatubu yote Jehova. Hiyo wiki yote Baba tumetenda kadri na mapenzi yako Jehova. Tuko hapa mbele yako Jehova tukinyenyekea Mungu wetu, uweze kutusamehe Jehova yale yote Baba tumewaza Mungu wetu, tumetenda Mungu wetu wa Israeli. Twaomba yote Jehova, uweze kutusamehe Jehova. Asanti Baba. Tunajua Baba wewe ni mwingi wa huruma Jehova, utatusamehe Jehova Jire. Ni asanti Mungu wetu wa Israeli. Asanti kwa yale yote umetufanyia Jehova. Tunajua Baba katikati yetu Jehova tumefanya maovu Jehova, tunaomba utusamehe Jehova Jire. Asanti kwa yale yote Baba utatufanyia Jehova. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba msamaha Jehova, kwa sababu tunataka baraka Baba, lakini mwenye anatenda hizo baraka hatumtaki Jehova. Tusamehe Jehova. Washa Baba tukufuate Jehova. Washa mienendo yetu iweze kustahili Jehova Jire. Na ukifanya hivyo sifa na baraka zote ni zako Mungu wetu wa Israeli. Tuko na mahitaji mengi Jehova Jire. Tuko na wagonjwa hapa katikati yetu Jehova. Baba yetu, wewe ndiye unatenda, wewe ndiye unaponya Mungu wa Israeli. Tunaomba uweze Baba kuwaponya Jehova. Na wale wote Jehova Jire wamebeba mizigo mizito Jehova Jire, tunajua Baba utawasaidia Jehova. Wengine wamekuja hapa lakini Jehova Jire wanapotoshwa na yule muovu Jehova, hawataki kumkubali huyo Yesu ambaye Baba amewaweka uhuru Jehova Jire. Tunaomba Jehova Jire uweze Baba kuwaokoa Jehova Jire. Mungu wetu wa Israeli, ni asanti sana. Tunajua Baba utatenda maajabu katika mahali hapa Jehova. Tunafurahia Jehova Jire tukiwa hapa Jehova Jire, tukijua tuko na amani Baba tukukua nyumbani mwako Jehova. Baba yetu wa mbinguni, sisi kama kanisa ni mengi umetufanyia Jehova. Tulikuwa na wagonjwa na Baba umeendelea Baba kuwapatia nguvu Jehova. Tunasema ni asanti Jehova Jire. Tukijua Jehova kanisani hii Jehova, kuna wale Baba umeokoa Baba na umeendelea kuwapa nguvu Jehova. Wameendelea kukomaa katika Baba kiroho Jehova. Endelea kuwajenga Mungu wetu wa Israeli. Baba yetu wa mbinguni, tunafurahia tukiwa mahali hapa Jehova, kwa ile umoja tuko nao katika hii kanisa Jehova, kwa ile ushirikiano tuko nao Jehova. Tunajua ni wewe tu Baba umetuwezesha Jehova, Mungu wetu wa Israeli. Tunajua mahali umoja iko wewe uko Jehova Jire. Endelea kutupatia hiyo amani Jehova, Mungu wetu wa Israeli. Asanti, asanti kwa yale yote umefanya, tukijua Baba katika mahali hapa Jehova kuna wale hawana chakula Jehova. Mungu wetu uweze kuonekania Jehova Jire, wabariki Jehova Jire. Hata wale Baba Mungu wetu wa Israeli wako wagonjwa Baba wakumbuke Jehova Jire. Kuna wengine wamelazwa mahospitalini Jehova, wakumbuke Mungu wetu wa Israeli.
Kuna wale ambao Jehova Jire wamelemewa na maisha Jehova Jire, wanasikia wamefika mwisho Jehova. Mungu ambaye unainua watu wako, tenda jambo kwa Mungu wetu wa Israeli, waweze kujua ati kuna Mungu anayeishi na anafanya kadri na mapenzi yetu Jehova. Asante Baba yetu, kila mtu unajua mahitaji yake Jehova. Mkumbuke Mungu wetu wa Israeli. Ni asanti sana Jehova, siku ya leo tunaombea nchi yetu Jehova, tukijua Mungu wetu wa mbinguni, mahali Baba tumefika Jehova, tunaenda Baba tukishukuru Jehova kwa ajili ya ile amani umetupea. Asante kwa president wetu Jehova, hata deputy wake Jehova. Endelea Baba Mungu wetu wa Israeli kuwasaidia kwa ile kazi iko mbele yao ya kuongoza taifa Jehova. Linda hata familia zao Jehova. Wakumbuke hata wale ambao wameteuliwa Baba katika viti za CS Mungu wetu, ndio waendelee kusaidia our president Jehova. Ni asanti sana Jehova Mungu wetu, tunakushukuru Jehova, tukijua kuna kaunti mbalimbali Mungu wetu ziko na njaa Baba wetu wa mbinguni, zikumbuke Baba wetu wa mbinguni Jehova. Kumbuka jamii zote Mungu wetu wa Israeli. Asanti kwa sababu tunaona yale yote wanafanya kusaidia wale wote wako na njaa Baba. Tuko na shukrani kwako Jehova Jire, ni kujua Baba ati upendo unaenea kila mahali Jehova. Ni asanti Mungu wetu wa Israeli, tunakushukuru kwa maana wewe ni Mungu Baba. Ni asanti Baba kwa siku ya leo Jehova. Tuko na mhubiri mbele yetu Jehova, uweze kumsaidia Jehova Jire, mtumie Baba kama chombo Jehova, ndio aweze kufikisha neno lako vile unataka Baba. Hata kiongozi Baba tunamweka mbele yako Jehova Jire, tukiomba Jehova uweze kumsaidia Baba. Hata wasomaji Baba uweze kuwapatia nguvu ya kusoma Jehova Jire. Tuko na our elders mahali hapa Jehova, endelea Baba kuwapa nguvu ya kufanya kazi yako, kwa maana kazi yako Baba iko na faida Jehova, na utakuwa unawabariki pamoja na familia zao Jehova. Hata tuko na our members Jehova, wakumbuke wote Mungu wetu wa Israeli Jehova. Mungu wetu wa Israeli Baba, tunajua Baba maisha imekuwa gumu Mungu wetu wa Israeli, lakini tukijiweka kwako Baba na tukisoma neno lako Jehova, tutajua Baba uko upande wetu Jehova, na hatutaangamia Baba. Baba yetu katika hii kanisa ya PCEA Baba, tuko na wale wameteuliwa kuwa our leaders Baba Jehova, waongoze vile unataka Jehova Jire. Washa Baba wakianza kazi Jehova, uanze na uwasaidie Jehova, wakijua kazi yako Baba utawalipa Mungu wetu wa Israeli. Utakuwa unaongoza kila wakati Jehova, hata ile wakati wamepungukiwa Jehova, utaweza Baba kuwapa nguvu Jehova. Baba yetu tunaomba Mungu wetu wa Israeli, katika hii kanisa Jehova, tuko na muimbaji Baba ambaye ana launch nyimbo yake, wimbo zake siku ya leo Jehova. Baba yetu uliye mbinguni, ulijua katika tumbo lake la mama yake Jehova ati atakuwa muimbaji Jehova. Endelea kumuinua Baba vile ungetaka Jehova, katika nyimbo zake siweze kuhubiria watu wako Jehova, ndio aweze kukurudia Jehova Jire. Baba wetu msaidie Baba, ndio hata akiinuliwa Baba aweze kunyenyekea Jehova, nazo sifa zote zikurudia wewe Mungu wetu wa Israeli. Tumeshuhudia kuna wengi wanainuliwa Baba, lakini wako na kiburi Baba ndani yao Jehova. Tunakataa hivyo katika jina la Yesu. Ewe Baba Mungu wetu, nyimbo zote Jehova ni za kukusifu, na kuna wengine Baba wanaokoka kutokana na hizo nyimbo Jehova, zinawahubiria na wanaokoka Jehova. Baba wetu wa mbinguni, tunaomba kipaji ya Monica Jehova iweze kuenea kila mahali Jehova, na wale wote Jehova wako mahali hapa wako na nyimbo Jehova, uweze kukuza hizo vipaji zao Jehova, nayo jina lako litukuzwe na liabudiwe Jehova. Mungu wetu wa Israeli, tunakushukuru kwa yale yote umetufanyia Jehova. Ni asante ubali tumefika Baba, ni wewe tumetuwezesha Jehova. Wiki Sunday ijao Baba tuko na harambee Jehova. Tunaomba uweze kubariki kazi zetu Jehova.
Hata wale wameajiriwa Baba, wakumbuke Baba na wape favor huko wako Jehova. Baba, tunajua Baba hii wiki yote Jehova utakaa nasi na utatulinda Jehova. Baba yetu wa mbinguni, kumbuka wale ambao Jehova wanafanya mitihani huu mwezi wa Novemba Jehova. Baba yetu wa mbinguni, ongoza watoto wetu Jehova Jire, walinde mahali walipo Jehova Jire, yale yote wamesoma Jehova waweze kuyakumbuka yote Jehova, ndiposa waweze kupita mitihani yao Baba. Ni asanti Jehova, tukikumbuka Baba our Reverend Baba, Reverend George and Obonyo Baba, tunanyenyekea Baba tukikushukuru Jehova kwa kutupatia hawa Reverend Jehova. Tunaomba nguvu zako Baba ziendelee kuwalinda Jehova, wanapoenda kunena neno lako Jehova, unaongoza kila wakati Jehova. Ni asanti Jehova, ndilo neno lako liweze Baba kujulikana kila mahali Jehova. Ni asanti Jehova Jire, tunajua mahali tulipo Jehova, utaendelea Baba kutuhubiria Jehova. Tukiendelea Baba, kaa nasi Baba, tulinde Jehova Jire, hata tuonekanie kwa kila hali Jehova. Wacha Baba tukae kulingana na upendo wako Jehova. Ni asanti sana, tumeona wema wako na utukufu wako. Tumeomba hayo yote Baba, tukijua yale yote hatujasema, tunajua unajua yale yote yako rohoni mwetu. Tumeomba tukijua umesikia, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Baba yetu uliye mbinguni.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mungu ni mwema na wakati wote. Sasa tumefika wakati mwingine wa kumsifu Bwana kwa njia ya uimbaji. Na youth wako, youth muko, youth kama muko karibuni. Faith naye awe akijitayarisha.
Studios.
Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njoni mpate kuonja ile maisha yalivyo. Maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njoni mpate kuonja ile maisha yalivyo. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Alikimbia nyumbani akapata kuambia wenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Alikimbia nyumbani akapata kuambia wenzake vile maisha yalivyokuwa na Yesu. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Bwana Yesu ni Mwokozi na ni Bwana wa mabwana, upendo wake Mwokozi kwetu sisi ni wa milele. Msamaria alionja akapata kutambua ile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Msamaria alionja akapata kutambua ile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Vile
Shangilie wote walioshiriki katika kupigia kwa makofi mazuri. Asanteni, asanteni waimbaji.
Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 9, na tunaweza endelea. Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye nitasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii, ila kwa neno langu. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa, geuka, uende upande wa mashariki, ujifiche karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Itakuwa utakunywa maji ya kile kijito, nami nimewaamuru kunguru wakulishe huko. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Bwana, kwa kuwa akaenda akakaa karibu na kijito cha Kerithi kinachokabili Yordani. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni, akanywa maji ya kile kijito. Ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakatika, kwa sababu mvua haikunyesha katika nchi. Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Majina ni Josephine Wambua na nimeokoka. Neno linaendelea.
Endelea. Na kitabu cha pili kitatoka katika Marko 5 kuanzia 25 hadi 34. Marko 5 kuanzia 25 hadi 34, na nitaanza. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono na matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa baya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akiliguza vazi lake, maana alisema, nikiyaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chechemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akafahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyeniguza mavazi yangu? Mwanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona mkutano wanavyokusogasoga, nawe wasema, ni nani aliyeniguza? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaigiwa na hofu na kutetemeka, akajua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kwa majina naitwa Susan Mugure, nimeokoka.
Hapo sasa tuketi chini. Bwana asifiwe. Haleluya.
Nitugeithanie hiyo. Bwana asifiwe. Amen. Ndio tulisema tutakuwa tunamsifu Mungu mzuri, kwa sababu tutainulia ma president na ma MP na magavana mikono juu. Wezi tunamainuliaga yote, lakini kwa Mungu wetu tunamuinulia hapa. Imagine. Na wezi wakiingia pale, mtainua yote. Hata hamtaambiwa muinue. Lakini kuja kwa kutukuza Mungu. Bwana asifiwe. Amen. Amen. Yani wacha tu asifiwe, asifiwe tu. Ngai ũcio ũgiririo ndũrĩ thibitarĩ na ndũrĩ mũrwaru na ndũnarokio mocarĩ, ũcoke ũmũgocere haha. We, uko na Biblia hii ya Kiswahili? 1 Samuel chapter 2 verse 6. 1 Samuel chapter 2 verse 6. Ule anaweka hiyo. Wahome wĩkuo. Wahome ainũkire. Oh. Tathomai haha, someni hapa. Mseme ni mimi niliandika. Soma hapa. Ehe. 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 Rĩu ona tigira hau, thoma tu harĩa ha mbere na ha kerĩ. Thoma kwanja hau Bwana. Koma thiĩ na mbere. Ona tigira hau. Nũ ũraganaga? Nũ ũraganaga? Koguo wona ũtarĩ mũkuũ rĩ, ndwĩrage Ngai thengio tondũ ndũnanjũraga, ũkamũgoca wega. Tareke nyone kana nĩ mwahonoka. Bwana asifiwe. One, ni ũguo. Ni ũguo tukagocaga Ngai wega. Tondũ kwa sababu hajakuua, amekufanya uwe uhai. Hajakuua. Kwa hivyo uwe mnasifu mzuri bila kusukumiwa. Nduya gutinda ukirwo ati hĩ ndũine, ndũoe moko igũrũ ndũgoce wega, ũrerwo nĩkĩ? Na we nĩ ũĩ Ngai ũrĩa kũrĩkĩire na kũrĩa kwarahũrire. Njĩtagwo Evangelist Benson Kamau, nimeokoka. Yesu ni Bwana, amenidumisha katika wema wake. Kwa hivyo niko na furaha kuu kujua ya kwamba isipokuwa ni Mungu singekuwa hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu ya mapenzi ya Mungu nikakuwa hapa nikiwa na mwaliko wa mchungaji wenu, akanipigia na akaniambia nije hapa ili nihubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Na nikashukuru kwa sababu ya kuitwa na mwaliko wake na pia wa Erodas. Mko na Erodas wazuri. Hebu pigeni wa Erodas wenu makofi. Unajua kuna kanisa unaweza enda ukute ma Erodas wanajifanya masonko. Ndio maboss. By the way, do you know the word boss? The word boss inasemaga ni bearer of systematic stress. Kwa hivyo hawa si maboss, they are servants. Wapigeni makofi tena. Hata ule Herod ambaye ni retired but not tired, kwa niaba ya hii kanisa ya Local Church, kwa sababu niko hapa kwa pulpit, tunakualika KCC kujaga hapa. Kujaga hapa. Hapa kuna roho. Hapa kuna Anyway, Mungu ni mwema. Nilikuja na familia yangu kadha, nusu yake, nusu. Siku kajana yote juu mimi naendelea. Mimi sitasimama. Mimi naendelea mpaka pahali nitasikia sasa nitaweka full stop. Lakini hata jana alikuwa ananiambia anasikia kuongeza. Yeye mwenyewe ndiye aliniambia. Yeye mwenyewe tukiwa kwa gari aliniambia, aya simama usalimie watu hivyo waone nani anaongeza. Tunaongeza na huyo. Tunaongeza na huyo. Aliniambia, na si kudanganya. Unaona niko hapa kwa madhabahu. Aliniambia hadharani ati babe, nasikia kana naweza kuongezea kingine. Ndamenya hau nĩ ndaheo wĩra na nĩngũkĩruta. Maandiko ile tumesoma asubuhi tulikuwa tunasema that the plans of God Never cease. Lakini kwa hii service, ile mwongozo nataka tuwe nayo ni ya kwamba there is a second report. Bwana asifiwe. Tell your neighbor there is a second report. Mwambie kuna ujumbe wa pili. Mwĩre nĩ kũrĩ riboti ĩngĩ. Mwĩre nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ĩngĩ. Ĩkamũikaranirie thũ. Nakwambia uambie neighbor, naona tu hapo ameniangalia mimi. Baada atani kwa neighbor. Unajua ukitaka kujua watu ambao hawapendani, waambie waambiane kitu. Mũndũ athiaga kwĩhũra ũguo kona. Na nyina wako nyoya ũyũ tutiaranagĩria. In the church. Alafu ũcoke uge he igũrũ ũrathiĩ na ngarĩ ya hũngũ. No ti rĩrĩa tũthiaga. Angĩkorwo wĩ kanitha-inĩ na ndwaragĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũramenera kĩ? Unanimenera nini? Tũkĩgayana mũgũnda ũrĩkũ? Tũkĩũrania kĩ? Na ithuothe nĩ gũbutha tũrabutha tũthikwo tũrĩo nĩ mũthũa. Tondũ kĩmwĩrĩ gĩkĩ gĩtigagĩthiĩ igũrũ. Hallelujah. Ĩ hau mũtiendete kwĩrwo mũno. To those who are writing like that, there is always a second report. Maandiko inasemaga katika kitabu cha Zaburi ya kwamba wakati mwingi ripoti ya kwanza huonekana kama kuwa ndio ya maana, lakini huwa inafunikwa na ya pili wakati inakuja na inaongea ukweli huko, inafunika ile ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Maandiko imesema Elijah, wacha mimi nimuite Elijah kwa sababu Kiswahili namuita Elijah. Elijah naweza sahau, lakini Elijah siwezi sahau. Elijah alikuwa mnabii na alikuwa among the wanabii wale wakubwa, the major prophets. Na wakati huo ameongeleshwa na Mungu, kwa sababu alikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Ahab, ambaye hakuwa anafanya ama anaachilia Mungu atukuzwe vilivyo, akiongozwa na bibi yake alikuwa anaitwa Jezebel. Sitaki kuhubiri roho ya Jezebel, ni kutaja nimetaja. Nitakuja siku moja kuhubiri roho ya Jezebel, si ndio? Inakuwa kabaya ya ujinga mwingi sana. Kwa hivyo Elijah alikuwa anatetemeshwa sana na Ahab, lakini hakuwa anaogopa, alikuwa na Mungu. Siku moja akaenda kwa Ahabu akamwambia, unaona kutoka sasa nginya rĩrĩa ngaria gũtirĩ mbura ĩkura, hakutanyesha. Imagine anaambia mfalme. Lakini sasa Mungu alijua ya kwamba the next minute Ahabu kile atafanya anaweza pangia ujamaa kumuua. Na ndio akamwambia aondoke aende kwa kamto kalikuwa na hapo karibu Jordan, kalikuwa kanaitwa Kerithi. Kerithi, Kiswahili nimeona ni Kerithi, Kikuyu ni Kerithu. Na akaenda. Na akiwa pale kwa mto, na kupatia kastori halafu nihubiri. Akiwa pale kwa mto, maandiko imesema alikuwa analetewa mkate na nyama na sietwa kunguru. Eh? Oh, sawa. Nĩ Gĩthweri nĩ kĩritũ ĩ. Tondũ Gĩthweri ũndũ ũrĩa wĩ bani, Gĩthũngũ gĩokire na meri, Gĩthweri gĩtimenyekaga gĩokire na gatũ. Kunguru, nyoni ĩnderire cia igũrũ zilikuwa zinamletea nyama na mkate. Na nilikuwa naambia watu wa first service ya kwamba mkate na nyama ukienda kwa hoteli zinaitagwa hamburger. Na hamburger ukienda kwa hoteli saa hii iko kama 1500 na kitu na huko. Hamburger na ni kimugate na nyama. Hiyo ndio Mungu alikuwa na command wale kunguru waletee Elijah asubuhi na imagine nyamu ici nĩ ngoroku, nyoni icio ũkũigua igĩtwo mahuru nĩ nyoni ngoroku na igĩtwara nyama ngwĩre citiarũmaga. Hawakuwa wanauma na wangekula nyama lakini hawakukula. Lakini kuna kitu moja nilikuwa na connect nayo. Nilikuwa naona kile kilifanya Mungu aambie Elijah aende kwa mto. Ndĩ kĩhĩrĩ tondũ twĩ ndarĩ o kĩhĩrĩ mwe. Tamu sana. Kwa hivyo maybe ndio Mungu alifanya aambie mpaka Elijah Kwa ile kamto, kwa sababu analetewa mkate na nyama, basi mkate atakuwa anatumbukiza kwa maji anakula. Kama vile tu nilikuwa nafanya, kumbe nilikuwa kwa roho wakati huo. Bwana asifiwe sana. Lakini maandiko imesema, ndio niende haraka. Maandiko imesema wakati alikaa pale, kale kamto kakerithu kakakauka. Nikahoa mkate gũgĩikia kũ? Hakuna. Ripoti ya pili ikaja. Ambia neighbor yako, ripoti ya pili ikaja. Maandiko, Mungu akamwambia, sasa toka hapa, nenda Sidoni, huko nimemwambia mwanamke mjane, yeye nimemwandaa, atakuwa anakupatia chakula. Haleluya. Sasa wacha nihubiri. Wakati tunakaa hapa duniani na ile maisha tunakaa saa zingine tuko kwa ripoti ya kwanza. Na warumirwo, ukirona ndũĩ fashion yeroda, ukirona ndũĩ gũthondeka njuĩrĩ, ũgĩikara o ha. Kakuja ukaambiwa we ona ndũrĩ mũthomu, we ona ndũrĩ hakiri, ũgĩikara ha. Lakini wacha nikwambie siku ya leo, hizo ni ripoti za kwanza. Kuna ripoti ya pili ambayo yaja. Na wakati ripoti ya pili yaja, inabadilisha mambo yote. Bwana asifiwe sana. Wakati Penina alikuwa anamuingilia na anamchekelea Hana, yeye alikuwa anamchekelea kwa sababu ako na watoto, naye Hana hakuwa na watoto, lakini Hana alikuwa tu kwa ripoti ya kwanza. Lakini maandiko inasema siku moja ikafika, Mungu akamtoa kwa ripoti ya kwanza akamweka kwa ripoti ya pili, akaitwa Mama Samueli na akaongezewa watoto wengine ati wengi wamehesabika kwa Bible. Ũngĩigua mũndũ ũroiga aingĩ ndoĩ nĩ aigana. Ĩndĩ werenda marĩ aigana? How many were added? 8. Naga Bible ĩrandĩkirwo hwaĩ. How many were they? Ũrĩa ũkũmenya nĩ ngũmũhe ga 50. Ah, ndirĩ nako. Ndarigatiga 50 nĩ thwiti. Ndikũheana thwiti. Marĩ igana? Eh? He mũndũ ũraria na haha nĩkũ? Watano. Ah, wapi? Pigeni hiyo makofi. Eh. Kwa ripoti ya kwanza Hana hakuwa na watoto, lakini kwa ripoti ya pili Mungu amembadilisha maisha yake. Sasa akaitwa mama wa watoto 6. Haleluya. Nĩ tondũ rĩrĩa Ngai oka, Ngai nĩagarũranagia. Mungu hubadilisha, anabadilisha ripoti zote. Zile ulikuwa maneno umeitanishwa, yale shida ulikuwa umepitia unaitanishagwa na hiyo mashida, lakini Mungu anakujanga anabadilisha. Agakuigĩrĩra ripoti ya kerĩ, andũ makamaka. Ndio mwimbaji mmoja akaiba akasema, ndukanjethe harĩa ũrandigĩte ira ĩ Mwathani. Tondu Ngai oiga ũrĩa egwĩka, plani ciake na mĩbango yake ĩ kau karĩa ndutĩte wĩra ĩ kau na mĩbango yake ndacenjagia. Haleluya. Hawatawahi badilika. Yeye watu watasema, watu wataongea, wanasema wewe ni stamara, hata hujui kuongea, hata hujui kuandika na umechaguliwa secretary, hata hujui kuweka pesa na umechaguliwa treasurer na una hata kazi. Waambie hiyo no ripoti ya mbere, ripoti ya kerĩ nĩ ĩroka. Haleluya. Wacha nikwambie kitu moja. O irigo, reke ngwĩre, irigo rĩ, irigo mũthenya ũmwe rĩ haha rĩ, rĩtagwo igũrũ irigũ rĩ thĩ. No rĩaikaikara thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ, rĩoka haha rĩ, rĩgetwo irigũ rĩru. Ta reke ngĩkwĩre mũthenya wa ũmũthĩ na ngũ professor na irigũ. No rĩu wĩ mwĩthĩ, matarĩ na bata nawe, no reke wĩruhe, nĩo megũgwetha, tondũ we riboti nĩ yakaigana. Haleluya.
Tiko makania, haijalishi. Wacha wakwambie tu ukiwa kwa ripoti ya kwanza, wacha waongee, wacha waseme yale watasema, lakini wakati utarushwa kwa ripoti ya pili, hao hao tu ndio watakutafuta. Wacha nikwambie kitu moja. Wakati Bartimayo alikuwa analilia Mungu, alikuwa analilia Yesu, akiambia Yesu, mwana wa Mungu niponye, walikuwa wanamwambia nyamaza. Nyama? We riboti-inĩ ya mbere nginya idea ciaku mũcemanio-inĩ itikoragwo ci cia bata. Oya guoko ũkoiga, niĩ ngwĩciragia atĩrĩrĩ, handũ ha ũguo mwaiga tũgathiĩ semina Nairobi rĩ, kaba mũngĩacenjia ĩ, tũthiĩ Kĩno. Ũkĩra, oh, no njega ikara thĩ, no rĩu tiyo tũkwendaga. Ũngĩ, ũngĩ, ũngĩ. Lakini wache siku moja itafika, hata si wewe utainua mkono, watakuwa wanakuambia turona tukiaria, turona ta wĩna riboti, erona turona ta wĩna kaũndũ kwenda kuga na ndũkuoete guoko, tondũ uma riboti-inĩ ya mbere no riboti-inĩ ya kerĩ rĩ, ũkahandĩrwo value, ũkaribrandwo, ũkagĩa rĩtwa rĩerũ. Hallelujah. Ah. Ta imagine Ngai akĩra Elijah, thiĩ kwĩ mũtumia wa ndigwa. Arĩkia kũmwĩra thiĩ kwa ũrĩa nĩkĩ? Gwa Chris Kirubi. Nĩwe mwene turiba. Ena mbia, thiĩ kũu nĩegũkũrora. Amwĩre thiĩ kwĩ mũtumia wa ndigwa. Mũtumia wa ndigwa rĩngĩ ona ndarĩ mũtu. Ona ndarĩ mbia. Let me tell you, Ngai egũkũruta from report ĩno akũrehe ĩno ĩngĩ. Tondũ ĩkorwo he kĩndũ Ngai nginya endete nĩ simplicity. Mũndũ ũcio ũnyihaga Ngai akambararia. He mũndũ gũkũ Kenya ũretirwo Deputy Jesus, arerwo mathiĩ makahoyage gwake nyũmba na mũka, na ndanamaka, arauga no ndĩramachon. Rĩu ũmũthĩ ũyũ acio othe maramwĩtĩte Deputy Jesus, o acio othe maramũhete marĩtwa o marĩa maramwĩtĩte, ũmũthĩ ũyũ nĩo maramwĩra haleluya. Tareke ngwĩre kĩndũ kĩmwe, kanda ĩrĩa yarĩ Jeriko rĩrĩa yahũrirwo nĩ mĩitũ-rĩ, rĩrĩa andũ mahĩtũkaga makĩmũroraga, moigage Ngai oi ũcio ahũrĩtwo, magathiĩ. Walikuwa wanapita tu, wali ripoti zile wangefikisha na huko mmoja maybe alipita akasema nimeacha mtu ako uchi na hapo. Mwingine akapita akipeana ripoti, nimekuta mtu amepigwa na hapo. Mwingine akapita akipeana ripoti, nimekuta mtu amekufa na hapo. Lakini kukakuja Msamaria akasimama, akasimamisha punda yake, akaosha ule mtu vidonda zake na akafufunika, akampeleka kwa hoteli. Wacha nikwambie, yule mtu alikuwa anaitwa ako uchi, yule mtu alikuwa anaambiwa amekufa, yule mtu alikuwa anaitwa anakona vidonda. Wakati unafika kwa hoteli hauitagwi uchi, hauitagwi mwenye vidonda, mpaka jina hubadilika. Rĩrĩa mawaita moka gũcabu Heroda makũragia, what do you want to take, sir? Hallelujah. No rĩu matangĩgũtambũra, ndũreke ũke kariboti-inĩ ga kerĩ, wone megũgũtambũra, marĩkũragia, what do you want us to say, madam? What do you want to say, sir? Tondũ Ngai oka nĩ agarũranagia. Hallelujah. Point number 1, nĩgetha ũhote kwĩ maintain ripoti-inĩ ya kerĩ, number 1, you must come out from your comfort zone. Hallelujah. No nginya wĩtĩkĩre kuma comfort-inĩ zone yaku. Lazima utoke pale umezoea, lazima utoke hapo ndio uende. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema wana wa Israeli walipofika pale Red Sea, Mungu alitengeneza njia, wote wakapita. Lakini wakati walifika Yordani, Mungu akaambia Musa, waambie wakanyange kwa maji.
Makĩũria Ngai haha onawe ndũĩ korwo nĩ ũmũthĩ mangĩerire Ngai, Ngai onawe wĩna ũbuthi tondũ rĩrĩ weherie marĩa maingĩ tũtũremwo. Rũũ nĩ rũĩ na nĩ ũraremwo. But God wanted them to put a step. Wakati walikanyaga maji, maandiko inasemaga hiyo maji ikakuwa mawe, wakavuka. Wacha nikwambie kitu moja. You must come out from your comfort zone and make a step. Hallelujah. Tondu kindu kia mbere tuikarire handu hamwe wamenyera te ndũngĩthurwo gĩkundi-inĩ kĩngĩ no ũthurirwo ngirũndi, ndũngĩthurwo evangelism, na wathurwo evangelism ndũngĩtungata, nĩ ũkũinũka. You must come out from your comfort zone and serve God. Hallelujah. Point number 2. Nĩgetha ũhote kũ-maintain riboti ya kerĩ rĩ, you must know and understand where you are going. No nginya ũmenye kũrĩa ũthiaga. Tondũ kĩrĩa kĩratũma andũ aingĩ matũre riboti-inĩ ya mbere, tondũ ndamenyaga kũrĩa athiĩ. Tarĩu nĩndakenio nĩ airĩtu arĩa mekũdancaga haha. Ũngĩona ndũrona mũndũ na ihenya rĩ, ndũhoe rwĩmbo kanitha. Na ũhoe rwĩmbo rwĩna actions. Ĩkĩra rwĩmbo rũu rũkũinĩtwo.
Hawataweza.
One nĩkĩ DJ? Nĩkĩ DJ ũrathima rwĩmbo?
Jawabu
Ĩka wahome ũhana atĩa? No kamake sure nĩ marakuona. Waigua nĩ rwacikarĩ, nĩgetha mone mĩena yothe rĩ, ndũthiũrũrũke. Hallelujah. Kamata, kamata, kamata. Tiga gũikaraga o hau. Ĩka kaũndũ. Bwana asifiwe sana. Ĩka kaũndũ. Menya kũrĩa ũthiaga. Wĩhandĩre value thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Reke makuone mĩena yothe all around. Hallelujah. Hallelujah. Katarĩ wĩtũragia riboti ya mbere. Tianga ndikahika, ndagire wa kũnjũria. Katarĩ we wĩna ũrimũ, ndũhoe rwĩmbo. Tigana na ũira. Nĩ moĩ wĩ mũhonoku, ndũke ũine rwĩmbo. No ũkĩina rwĩmbo ũkiuma harĩa he kande ũkũkora. No ũhe kanamba. Nĩ ũreciria mũtumia wakwa ndamũgatĩire atĩa? Ũndũ mũhũthũ mũno. Ndamuoire namba ngĩmwĩra nĩ ndĩmwĩtagĩra keca. Ũreciria nĩ keca ngwĩtana? If you want to live well, you must understand where you are going. Hallelujah. Point number 3. Tondũ twĩna Rauchoni gũkũ na tũrenda gũka gwĩbĩra. Rĩu tũrenda gũka gwĩbĩra. Na ndingĩinũka ndĩ gũkũ. Nyendete gwĩbĩra mũno. Ũkai tu support kairĩtu gaka. Githĩ ti gaitũ? Si mkuja tukasupport. Utoe hiyo mia yako 50. Tukasaidie. Kaine. Kai kaina rĩ, kai kainĩra withe ti kai kainĩra. Alafu nawe ũrege gũsupport wĩra wa Ngai. Ta reke ngwĩre kiugo kĩmwe no ngoti ho ngwendaga gũka. Mũndũ ũgwĩtwo Daudi rĩ, rĩrĩa ainĩire Ngai, aine, tondũ nyendete kũina mũno. Ainĩra Ngai aina rĩ, aina, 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 akĩina nguo ikĩohoka. Mũtumia wake wetagwo Mikali rĩ, akĩmũiyũria akĩmwĩra, na ndũngĩconoka rĩu kwĩkonanagia kĩ? Maandĩko maugaga Ngai akĩmũruma ndaciarire agĩtuĩka thata. No ũnyarare ũini ũtũre wĩ thata, na to thata ya kwaga ciana, ona no ũthate wage mbia, no ũthate wage wĩra, no ũthate mũtũrĩre waku ũtũre ũhwererekeirie oro ũguo, na ndũmenyaga nĩkĩ. Nĩ rwĩmbo wang'athĩirie. Tondũ kĩgoco nĩ irio cia Ngai, nĩ irio, kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Arabu ũcoke ũrege kũrehe irio cia Ngai. Rĩu mũtiũke thaa 8 tũrehe irio cia ũ? Timona ti Monica, tũrehe irio cia ũ? Just that. Kwa Sababu kitu moja tunafaa kujua, wakati tumemtukuza Mungu naye anafurahi. Na akifurahi, he command his blessings. Bwana asifiwe sana. Ketucoke harĩa tuma. Ngũkiuga atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ, when we want to come out kwĩ riboti ya mbere, point number 3, yo tuma 3, you must recognize the presence of God in your life. Gukorwo ho kwa Ngai, lazima utambue uwepo wa Mungu katika maisha yako. Shida inakuanga hatutambui Mungu. Na kwanza sana sana hawa watu tunaongeanga hii lugha, tunaongeanga ya Kihibirania ya kuga nĩ kũgwĩra. Ũngĩakiuga niĩ ona nĩ ndĩ kĩara gĩa karati, niĩ ndiũĩ gĩkoragwo gĩ kĩrĩkũ, ndiũĩ kana nĩ gĩkĩ, kana nĩ gĩkĩ nakĩo nĩ kĩa mboga, gĩkĩ nĩ kĩa waru, gĩkĩ nĩ kĩa nyeni, ndimenyaga. Tondũ njiguaga mũndũ akiuga niĩ nĩ ndĩ kĩara gĩa karati, ndaita itiũraga. Niĩ njugaga mũndũ ũrĩa wĩ kĩara no ũrĩa ũkarũgamia ndege igũrũ, ũcio nĩwe ngamenya kĩara. So recognize the presence of God in your life. Bwana asifiwe sana. Na watambũra Ngai, ukitambua uwepo wa Mungu, your life will never be the same. God will change your life. Agũkinye nginya riboti-inĩ ya kerĩ. Bwana asifiwe sana. Kiu kĩngĩ namba inya, number 4. Number 4. You must be a worshiper. You must be a worshiper. Tareke ndĩmũrie haha kĩũria kĩmwe kĩa naihenya. Nĩ kũrĩ praise na worship. Difference nĩ kĩ? Nderwo kĩgoco. Difference ya praise na worship nĩ kĩ? Yeah? Oi, Jesu aguranĩrio nĩngamuona. Jesu aguranĩrio. Difference nĩ ĩno, okorwo nĩ ũrandĩka andĩka. The difference between praise na worship. Praise is what you say, worship is what you do. Twanyitana? Kenjokere rĩngĩ mũtumia harĩa wathamia kanua njũria nĩguo. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, praise is what you say, worship is what you do. So be a worshiper, be a doer of the word. Be a worshiper. Ona rĩrĩa tũroiga tũrũgĩra Jesu, rũgĩra Jesu wega, to gũtirĩ mũndũ wanarũga matumbo makoima, gũtirĩ, hakuna. Ya akiuga we niĩ ndikũrũga tondũ he ũrarũgire mara marathiĩ nja, hakuna. Niĩ nĩkĩo nyendaga kũrũgĩra Mwathani wega biũ, kwa sababu najua kule Mungu amenitoa ni mbali. Mimi kama si Mungu niliwapatia hadithi yangu, si niliwaambia? Niĩ nĩndanyuĩrĩirwo malaria kwini inya, niĩ nĩnjũkĩte ndeo Nairobi atĩ gũtuĩke gũtiarĩ kĩndũ, na no niĩ ũyũ ma Ngai e muoyo, no niĩ ũyũ Ngai atũirie. Niĩ ona ndirwaraga malaria actually, nĩ ndatiritĩtwo tene, but don't try that at home. Don't try that at home. Ĩyo yarĩ yakwa, Ngai agĩcĩbu, ndũkanagerie. Njoke nyinĩre Ngai atĩ ũguo, tondũ nĩ njũkire atĩ na thuti nĩgetha ndikanunge thigino, ndĩnunge kana ikare, tondũ ona yaga kũnunga rĩ, o ĩno ĩno noyo ngagũthwo na ĩtarũragwo na haha thutha. Reke ngũhũthĩre eronda, reke ngũhũthĩre eronda, na ti na ũru, na ndũrathiĩ na ihenya, ona ndũrathiĩ. Ĩĩ, thuti ĩno mũrona rĩ, arĩa matoĩ rĩ, tondũ niĩ nĩngĩrutĩte wĩra mocarĩ rĩ, ĩtarũragwo haha. Ona ĩ njerũ ya ngiri 20 ĩtarũragĩrwo haha nĩgetha mũndũ ũcio aiganĩre, tondũ mũmenye mũndũ ũyũ nĩ kĩhiga, no wĩna wĩra wake goti ndakĩmũbanga moko ataingĩria igoti, ĩtarũragĩrwo haha, ĩkaingĩrio, ĩkagũthwo, agakomio harĩa. O ĩyo ũrarega, thank you Enda, hũrĩra Eronda rũhĩ, nyendete Eronda ũyũ mũno. O ĩyo ũrarega kũrũgĩra Ngai ndĩgathigine rĩ, no ĩyo ĩgatarũrwo wĩigwo haha, na ithuĩ tũke tũkĩhetũkaga. Ũnyite na guoko njikara ge nawe ndĩkue. O ĩyo ũrare, be a worshiper, worship your God. Angorwo nginya nĩ mũhothi ũraherehe, ndũrehe mũhothi wega ũkenete, tondũ muonaga tarĩ Eronda mũrarehera mũhothi. Angĩ makiuga niĩ ndigũtwara mũhothi wakwa Eronda nĩ marĩaga, ndũrehe marĩe okorwo nĩ marĩaga.
We thirĩ waku na Ngai wake ningĩ ona njũragia andũ a bithi kĩũria kĩhũthũ, tondũ nĩ mũkũrehe mũhothi haha, tondũ nĩ mũkũrehe rĩ, mũgũkora Ngai. Ona gĩkabũ gĩkĩ nĩ tũgũkĩnyita atĩ twahotha twĩre Ngai oya, nĩ ithuĩ tũrĩaga. Haleluya. No ithuĩ tũrĩaga na mĩnĩ na mĩnĩti. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩrĩa ũrahe mũhothi, by the way, ndũrĩ weyũria nĩkĩ gĩtũmaga tũrũgame rĩrĩa tũrarehe mũhothi? Tũrũgamaga tondũ mũhothi is a worship, nĩkĩo ũrehaga na ithuĩ tũkarũga because it is a worship. Bwana asifiwe sana. So ndũkĩhutie ũcio ũngĩ na kĩgokoro ũguo mwĩre be a worshiper. Ene. Ta rĩu milioni ĩyo tũranĩrwo haha nĩ Heroda rĩ, hatakĩrĩ wĩra milioni 1. Ta rĩu haha tũgĩkĩrĩte andũ 200 tũkĩrĩ akĩru. Kuona tũgĩũka na 5,000 Heroda haha nĩ 2.5. Eni. Bwana asifiwe sana. No rĩu thĩna wanyu gatagatĩ-inĩ kanyu kwĩna Dioterefe. Mekuma harĩa nja magũkore. Mokaga ũũ, madioterefe mokaga ũũ. Rũgama oya kĩbeti kĩu gĩaku. Rũgama wĩtue no gũthiĩ ũrathiĩ. Madioterefe mokaga ũũ. Atĩrĩ nya ũrĩa atĩrĩrĩ harĩ gũthiĩ ũrathiĩ. Kai nĩwe niĩ ndamaka. Chairman aratinda akiuga tũrute mbeca cia gũtwara kũ na no kũrĩa marĩagwo na gũtirĩ kĩndũ tũteithagio nakĩo. Reke ngwĩre ndũtige kũruta, tũtiraruta nĩ ona ngarehe 100. Nake akoiga atĩrĩ, ona niĩ nĩrĩo ngarehe. Agwatio nĩ Diotere. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo oigaga ahithĩtwo nĩ caitani kanitha-inĩ na ti kwenda gwake onake ndamenyaga menyaga kamũtũĩ rũrũ. Hoyai Ngai amuone ũrĩa mũkũmwĩka na wĩmenyerere ndũgakorwo nĩwe. Dioterefe akoragwo mũhithe. Ũcio nĩwe ũgakũhingĩrĩria worship yaku nĩgetha ndũkerathimĩrwo akwĩra mũtikarute. Bwana asifiwe sana. Be a worshiper. Lastly, always maintain your relationship with God. Bwana asifiwe sana. Always maintain your relationship with God. Tondũ waikara na ngwatanĩro njega na Ngai, tareke ndĩmwĩre kĩndũ kĩmwe na kaba kuga ũguo. Nyamũ ĩno ĩroya kũndũ ĩratũma kũraihu kana ĩratũmwo haha? O YouTube. Ah, magĩkona YouTube nĩ megũikara. Tarĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo rĩ, ithe gũtirĩ andũ arĩa maragũire, aramoya, aramatua ma PS, maratua ma CS, ithe tiguo? Na angĩ nginya mareherio mathirĩ mararĩ namo igoti nĩ ũndũ wa relationship yao nao. Wagĩa relationship na Ngai rĩ, akĩrĩ gũkwehereria egũkwehereria gĩconoko, akĩrĩ gũkũmĩra egũkũmĩra cianangi, akĩrĩ gũkweheria egũkweheria thĩna, because mwĩna ngwatanĩro nao nake. Bwana asifiwe sana. Mkiwa na uhusiano na Mungu na ukiwa na mipango mzuri katika maisha yako, ujipange sawa sawa, hamtapoteana na Mungu. Ndio tulikuwa tunasema in service, you must plan yourself well. Na ikatokuwa horo wa 6 P's, ala mwa magithungu wale walikuwa Kiswahili. 6 P's ilikuwa zinasema clear proper planning prevent poor performance. Nyamũ ithathatũ. Nayo service ĩno reke ngũhe C inya. C cigana? C inya. C inya rĩ nĩcio itũmaga aingĩ matukanĩrwo na mabuate andũ. Matũre mamabuatĩte. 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 O ũrĩa marathiĩ nokuo marathiĩ, tondũ nĩ maingĩririo C inya. C inya nĩ maingĩririo ho. C inya ciugaga atĩrĩrĩ, don't be confused by confusers who are confused by the confusion. Kenjokere. Don't be confused by confusers who are confused by the confusion. Ũtũre Ũraga ũrũmĩrĩire andũ matukanĩirwo nĩ mũtũrĩre, we ũtũraga ũthiũrũrũkaga nao o kũrĩa mathiĩ ũgeka atĩa? Ta reke ngwĩre ũndũ ũmwe wĩ bani. Andũ acio ũtũraga ũrũmanĩrĩire nao ũthiũrũrũkaga nao rĩ, nĩũĩ mahana ũ? Tondũ marutithagio wĩra nĩ ngoma, tondũ wĩra wa ngoma nĩ ũcio. We mwahome tekĩra thĩinĩ wa Job chapter 1 verse 7 kuonia wĩra wa ngoma ũrĩa ũhana. Ayubu 1 mstari wa 7. Ũyũ ekĩra mũhumbĩri nĩ ĩroka o rĩu. Tathikĩrĩria haha, sikiliza hapa sasa uone kazi ya shetani ile wĩra ũrĩa akũheaga acio mena boinya. Bwana akamuuliza Shetani, nani ameuliza? Umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika gũtirĩ wĩra ũngĩ, nyuma meheme meheme nyuma mehe duniani na katika kutembea huku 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 huku. Ndiũĩ kana nĩ ũrona mĩnoga ĩyo nĩ wathiũrũrũkio, arabu huku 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 huku. Ĩno ti mĩnoga. Nĩkĩo wona nginya mũndũ agĩũkĩra anogete handũ hahurũke nĩ kũrutithio wĩra nĩ ngoma agũtinda agĩthiũrũrũka ũrĩrĩ, tondũ nĩ waregire ngwatanĩro na ũ wĩra wa kazi yako inakuwa ya kupika kazi ya Mungu, lakini you never support it. Ngiro ndio wakiitana maombi, wewe ndio wa kwanza kusema angorwo nĩ nyina wa mũriũ ũramatongoria rĩ, reke maikare, ndigũthiĩ. Ndũikare, ndũikare gũthiĩ. Ai, atĩ marathuria nyina wa Kenya ciarĩ ndĩ ngirũti ĩyo nĩ yathira. Karĩ yaku yaninwo nũ? Bwana asifiwe sana. Ngĩrĩkia noti ũna nĩ wega kũnoti ũũ. It's good to note this. It's good to note na wandĩke wega okorwo nĩ ũrandĩka. The journey that you are going is very short. Andĩka o ũguo tu. The journey we are going is very. Ndĩkie na karũgano gaka ga kuga ũguo. Mũirĩtu ũmwe arahaicire matatũ ĩ, na hĩndĩ ĩyo enyuĩte makeup nake akandwara rangi nena gakuo gathaka mũno, to ũrona kwaya gũkũ ĩhumbĩte white kwaya. No rĩu rĩ, he mũtumia waingĩra ĩ na kĩondo oima thoko. Rĩu nake na mũtumia aingĩrĩte na kĩondo ngari-inĩ, agwa kairĩtu gake na makeup, kena ndwara cihakĩtwo na nguo ya white hana ya kwaya. Kĩondo ithe gĩtiakahutia ndoro. Mũtumia warĩ thutha rĩ, akĩra kairĩtu gaka atĩrĩrĩ, siwaambie huyo mama akae chini na adabu, ona vile amekuchapua. Nako kairĩtu akĩhũrĩra mũirĩtu mũtumia ũcio gakĩmwĩra, haina shida, hata nashukia tu hapa mbele. Haleluya. Haina shida, hata nashukia hapa mbele. Kĩrĩ ũcio ũngĩ, rũgendo rũrĩa tũrathiĩ nawe nĩ rũkuhĩ mũno. Ndũmũrore ũmwĩre. Rĩu mwĩre ũũ, nyenda oro ũguo hana. Nipende tu hivyo niko. Tusimame juu. Leo kuna lauchon, na usisikilize madioterefe, na usifanye kazi ya shetani. Wacha afanye yake peke yake, asikuigize kwa klabu yake. Toko ina worship ino kifungu kimwe na chorus. Kama uko hapa hujaokoka, ungetaka kusema mimi nataka kujuana na huyu Mungu, anitoe ripoti ya kwanza ya kuitwa mwenye dhambi na anilete ripoti ya pili ambayo nitaitwa mwana wake. Bwana asifiwe sana. Huyu mwema, yu mwema Yesu, yu mwema, Yu mwema.
Mwema Yesu.
Mutiraina na hinya nĩ tũina na hinya tuge yu mwema, oh yu mwema, yu mwema, oh yu mwema, yu mwema, yu mwema, yu mwema,
Yu mwema Yesu.
Yu mwema Bwana, yu mwema, oh yu mwema, Yu mwema,
Yesu. Yu mwema Yesu.
Yu mwema, oh yu mwema, Yu mwema,
Yesu. Yu mwema Yesu.
Nishike mkono Bwana,
Nishike mkono
Baba, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Oh, siwezi bila wewe.
Siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana,
Oh, Jesus. Siwezi bila wewe, siwezi Bwana, Baba, siwezi bila wewe,
siwezi Bwana.
Hauwezi kutoka kwa ripoti ya kwanza, kwa nguvu zako, kwa pesa zako, kwa ufahamu wako, bali tu kwa uwezo na nguvu za Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye anakuita siku ya leo, anakuita, anakuambia njoo kwa ripoti ya pili, uache kuitwa mwenye dhambi na ukaitwe mtoto wangu. Maana wakati umeokoka, Mungu anakuitaga sasa wewe ni mwana wake, wewe umechaguliwa kuwa mtoto wake, wewe umekuwa mwana wake na anakuhifadhi, unaingia kwa ufalme. Labda uko mahali hapa umehangaika, ni uthinĩkĩte ma ona ũgathiũrũrũka, ona ngoma gatũraga ũthiũrũrũkagia huku na huko, huku na huko ũthiũrũrũkaga, ndũrĩ wona kĩhurũko. There is peace only in Jesus Christ. Tondũ nĩwe mũheani thayũ. Angĩkorwo wĩ haha na ndigwĩta na ihinda iraihu, ngwĩta no maita matatũ tu. Angĩkorwo wĩ gũkũ na no ũigue biũ nĩ ũkwenda kũhe Jesu ngoro yaku, ũka, ona ndikukwĩra woe guoko. Just come. Angĩkorwo no ũigue no wende kũhe Jesu ngoro yaku, ũka. Kuja. Just come. Mwathani aranjĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke, na ma ndĩrakorwo ndeharĩirie nĩ ũndũ wa irema cia ngo. Woi woi ngogeka atĩa atĩ rĩu nĩ ndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa woi wĩraga atĩ nĩ niĩ. Uko mahali hapo ungetaka kuokoka, just come. There is a brother who is coming here. Just take a step of faith. Like my brother, just come nearer. Just come nearer. Simama hapo. Kama uko hapo juu, come and join this man here. Come and join. Come and join. Ngoja kidogo. Just come, just come. Niona ndio kuga winirwo. Oka. Ũkĩonera kwĩiguithania na Mwathani. Nĩ ũnogete nĩ gũthiũrũrũka. Nĩ ũnogete nĩ gũikara na mehia. Nĩ ũmakuĩte kwa ihinda iraihu. Just come now to the cross of Jesus and receive freedom from Jesus. Are you there? Just come. Ndũke. Ndũke kwĩ Jesu. Ndũke ma Mwathani arakĩnjĩra nĩ aragwĩta we wĩ hau. Ngai arakĩnjĩra nĩ aragwĩta nĩ ngoma ũrakũiguithia atĩ ndũgoke kũhonoka. Atĩ nĩ tene andũ mekuga atĩa. Ndũke ta mũthuri ũyũ akĩmenya kĩndũ kĩmwe atĩ arata no mamũtige no Jesu ndakamũtiga. Are you there? You want to come? Rĩa mbere. Atĩ ndũire ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ ndaya, njetereire cia igũrũ na rĩu cia hutate. Oi woi ngogeka atĩa atĩ rĩu Rĩa mbere, are you there? You want to ashame the kingdom of the devil na ũke ũthamaki-inĩ wa Ngai ta mũthuri ũyũ woka haha. Rĩa kerĩ, nĩ kũrĩ mũndũ ta ũcio kwenda gũconorithia ũthamaki wa ngoma, oige niĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũhe Jesu ngoro yakwa athamakagĩre nĩgetha ndĩtũrĩre na thayũ. Nĩ kũrĩ ũngĩ? Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũroka? Rĩa gatatũ, nĩ ũroka? Niĩ ndiĩraga andũ mahinge maitho to ũthamaki ũyũ ti wa nduma nĩ wa ũtheri. Ũka. Na nĩndakinya rĩa gatatũ nĩ tũrahinga. Nĩ ũroka? Nĩ ũroka kuonoka? Hakuna. Thank you. Ke twambe tũhoe na ũyũ. Thank you, Eroda. Thank you. Brother, tulia maru haha. Nĩ aheo ka microphone. Nĩ aheo ka microphone. Mũheo wireless. Ĩyo wireless. Ĩyo. Si umekuja kuokoka? Bwana asifiwe sana. Haya, sema nyuma yangu sasa. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako.
Bwana Yesu, naja mbele zako.
Mimi ni mwenye dhambi.
Mimi mwenye dhambi, naomba kusamehewa.
Naomba kusamehewa. Niokoe.
Niokoe.
Unifanye mwana wako.
Nifanye mwana wako.
Kutoka leo.
Kutoka leo.
Nimeachana na shetani.
Nimeachana na shetani.
Na mambo yake yote.
Na mambo yake yote.
Na kutoka leo.
Na kutoka leo.
Mimi ni wa Yesu.
Mimi ni wa Yesu.
Bwana Yesu, ondoa jina langu.
Bwana Yesu, Ondoa jina langu Kitabu cha mauti.
Kwa kitabu ya mauti. Na ukaliandike.
Na ukaniandike
Kwa kitabu ya uzima wa milele.
Kitabu cha uzima wa milele.
Nimeokoka.
Nimeokoka.
Kutoka leo.
Kutoka saa hii.
Na nitakuwa nakiri.
Na nitakuwa nakiri na kwamba Yesu Ni mwokozi wa maisha yangu.
kwamba Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Hii ni maombi ya imani.
Hii ni maombi ya imani.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nimeomba.
Nimeomba.
Na nimeokoka.
Na nimeokoka.
Amen. Tupige shangwe na vigeregere. Angĩkorwo he kĩndũ kĩhotaga ma niĩ nĩ rĩrĩa ndona ma mũndũrũme wanyiha ahonoka, atĩ aga kuona ũndũrũme wake ona mehia make amarehe mũtharaba-inĩ, nĩ ũndũ ũcio nĩ ũhehenjaga. Ta kawaida Erodas ni nĩ nyendete mũno kũ request Erodas tondũ nĩ njũĩ nĩ mena nĩ marĩ upako. Ũkai Erodas tũigĩrĩre mũthuri ũyũ moko. Ũkai tu. Ũnyite na guoko njikarage nawe niĩ ndekue ira mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna nĩ mothe nĩgetha. Ngai mwega na mũtugi nĩ tũkwambararia tũrũme ka ũthingu. We wĩ Ngai wĩ hinya, wĩ Ngai mũtugi. Thengio Ngai nĩ tondũ wa hinya waku, thengio nĩ tondũ wa wendo waku, ũgĩtũma mũrũ waku wa mũmwe agĩũka agĩtũkuĩra. Ngai thengio nĩ kũhonokia mũthuri ũyũ. Ngai wacuca ũthuri wake ona mehia make, Ngai oka gũkumbũra. Mwathani mwĩkĩre hinya, moyo camba wakumbũraga. Jehova Ngai roho waku mũtheru amũtongoragie. Ũguo aigĩrĩirwo moko nĩ Erodas. Woi Mwathani mwe hinya, mwe hinya Ngai wa gũtoria thabarĩ ĩno ya ũhonokio. Because you are gracious Father. Rĩtwa rĩake rĩehere ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ, ũrĩandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Tondũ kumanagia na rĩu nĩ mwana waku, ona igũrũ nĩ mwarũgamia business ciothe, mwambe mũgoce nĩ ũndũ wa ngoro ĩno. Mwathani ũrokumio. Nyitagĩrĩra mũthuri ũyũ Mwathani, akiumagara na agĩcoka, mũtongoragie biacara ciake iria arutaga. Mwathani twaciarĩria beba, twaciarĩria beba, bamĩrĩ yake twamĩarĩria beba in the name of Jesus. Atĩ ĩno Mwathani ĩrĩtuĩkaga kĩonereria, moigage ti itherũ kwa mũthuri ũyũ nĩ kwa Ngai, na aya nĩ a Ngai, in the name of Jesus. Thank you Ngai, mwĩkĩre hinya, roho waku mũtheru mũtongorie, mũnyitĩrĩre guoko kumanagia na rĩu. Mwathani mũhotanĩre, tondũ kũrĩa aima ũthamaki ũrĩa oima ngoma ndanahonoka, no arĩgeragia kũmũgucia thutha, no ũyũ ti wa ngoma rĩu, ũyũ nĩ waku Jesu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani mũnyitagĩrĩre na guoko gwaku kwĩ hinya, ũmũtoranagĩrie hĩndĩ ciothe. Mwathani tondũ wa hinya waku, nyota ciothe twamwehereria, twamwehe nyota ya roho waku mũtheru.
Jehova Ngai, tondũ wa hinya waku Mwathani, mũnyotore na kiugo gĩaku mahinda-inĩ marĩ mothe Ngai, mũkabe na thakame ya Jesu na rũirigo rwa mwaki tondũ wa hinya waku Ngai, na rĩrĩa rĩumbũraga na gũtungata Mwathani mũrathimage kumanagia na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ithuothe tuge, ithuothe tuge amen, amen. Simama brother. Oh yes, amen.